Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa kuzungumza na Watanzania wenzangu kupitia vyombo vya habari kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha kushiriki maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu kwa mwaka 2024. Tukio hili kubwa la kitaifa litafanyika katika viwanja vya michezo vya shule ya sekondari ya Popatlal jijini Tanga kuanzia tarehe 25 hadi 31 Mei 2024. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu mwaka huu 2024 yatazinduliwa rasmi mnamo tarehe 27 Mei na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Mbunge, ambaye ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Aidha, maadhimisho hayo yatahitimishwa rasmi tarehe 31 Mei 2024 na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu yanaleta pamoja taasisi, mashirika, wadau wa maendeleo, asasi, watunga sera, wabunifu au wagunduzi na wadau wengine kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya mijadala na kubadilishana uzoefu juu ya masuala ya elimu, ujuzi na ubunifu. Maadhimisho hayo yanatoa pia fursa kwa watunga sera, wafadhili, wadau wa maendeleo, washirika wengine na umma kushuhudia tafiti, bunifu, teknolojia na bidhaa mbalimbali. Hali kadhalika yanatoa fursa kwa watafiti na wabunifu wachanga kukutana na wawekezaji watakaoweza kuchangia katika kuendeleza na kubiasharisha bunifu na teknolojia zao. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kauli mbiu ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu Tanzania kwa mwaka 2024 ni elimu, ujuzi na ubunifu kwa uchumi shindani, ambayo inachagiza umuhimu wa elimu, ujuzi na ubunifu katika maendeleo ya taifa. Aidha, msukumo katika masuala ya ujuzi na ubunifu utaongeza chachu katika ujenzi wa uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu kama inavyosadifiwa katika mpango wa tatu wa maendeleo wa 2021-22 hadi 2025-26 na hata katika dira ya maendeleo ya taifa ya 2050 ambayo sasa inaendelea kuandaliwa. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, maadhimisho ya Wiki ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu kwa mwaka 2024 yatahusisha matukio makuu yafuatayo. Kutakuwa na maonesho ya bunifu mbalimbali, kutakuwa na maonesho ya teknolojia na bidhaa mbalimbali, kutakuwa na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Hii ni popularly known as MAKISATU, imekuwa ni maarufu sana. Lakini pia kutakuwa na mashindano ya ujuzi, yani skills competition, kwa wanafunzi wa vyuo vya ufundi na ufundi stadi, na vile vile kutakuwa na mikutano na midahalo juu ya mada mbalimbali kuhusu masuala ya elimu, ujuzi, sayansi na teknolojia. Napenda niwataarifu kwamba katika miaka ya nyuma taasisi zetu mbalimbali za elimu, kwa mfano TCU, NACTVET, COSTECH, wao walikuwa wanafanya maonesho yao kama taasisi zinazojitegemea. Kila taasisi ilikuwa inafanya maonesho peke yake. Lakini kwa mwaka huu na kwa miaka inayoendelea tumeamua kama sekta kuwa na maonesho makubwa yanayohusisha taasisi zote hizi tatu. Kwa msije mkashangaa mkajiuliza MAKISATU iko wapi au mashindano ya ujuzi yako wapi.
Kwa mwaka huu tumeamua kuunganisha matukio yote hayo katika wiki moja, lakini ambayo itakuwa na impact kubwa. Kwa hiyo maoni na maazimio yanayotokana na mikutano na aina nyingine ya mijadala yatakuwa na mchango kwa namna moja au nyingine katika mchakato wa maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, pamoja na matukio yaliyoainishwa, vile vile zitafanyika shughuli nyingine zinazohusu sekta ya elimu, hususan katika utoaji wa elimu kwa umma kuhusu utekelezaji wa Sera ya Elimu na Mafunzo ya 2014 toleo la mwaka 2023, vile vile mitaala iliyoboreshwa. Ndio maana awali niliwaambia kuna mabadiliko makubwa katika sekta na tunategemea sana vyombo vya habari kuwa sehemu ya kuelimisha Watanzania juu ya mabadiliko hayo. Vile vile katika viwanja vile pale Tanga, elimu hiyo itaendelea kutolewa na naamini waandishi wa habari mtashirikiana pamoja na sisi. Aidha, utafanyika uhamasishaji kwa wanafunzi kujiunga na programu mbalimbali za vyuo vikuu au vyuo vya elimu ya juu wakati wa maadhimisho hayo. Mwanzoni nimesema palikuwa na maonyesho ya TCU, palikuwa na maonyesho ya NACTVET, lakini sasa tumeamua kuyaunganisha kwa pamoja, na kile ambacho taasisi hizi zilikuwa zinafanya individually sasa vinakwenda kufanyika katika viwanja vya jijini Tanga pale sekondari ya Popatlal. Kwa maonyesho ya TCU, maonyesho ya NACTVET, haya sasa yanakwenda kufanyika katika viwanja vile vya sekondari ya Popatlal Tanga. Wanafunzi ambao wako tayari kujiunga na elimu ya juu wakaribie basi katika viwanja hivyo kwa ajili ya kupata ufahamu wa programu mbalimbali zinazotolewa na vyuo ambavyo wangependa kujiunga. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba kumalizia maelezo yangu kwa kuhamasisha wadau mbalimbali na umma kwa ujumla kushiriki katika maadhimisho hayo jijini Tanga kuanzia tarehe 25 hadi 31 Mei 2024. Kipekee ni waombe wadau na wananchi wa mkoa wa Tanga na wilaya zake, lakini pia hata wale wanaotoka mikoa ya jirani kushiriki kikamilifu katika matukio mbalimbali ambayo nimeyataja, na vile vile kutembelea bunifu, teknolojia na bidhaa nyingine zitakazoonyeshwa katika viwanja hivyo. Namalizia kwa kusema tukutane Tanga.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.